Unakuja kutoka katika moyo wa Mungu kuendea mataifa.
To Africa.
Na hapa Afrika,
That call is coming to Africa.
mwito huo unakuja Afrika,
That it is time for the church in Africa to rise up
kwamba ni wakati wa kanisa la Afrika kusimama
so that we can provide leadership to the body of Christ all over the world.
ili tuweze kutoa uongozi kwa mwili wa Kristo duniani kote.
In regards to the end time spiritual battle
Kwa habari ya vita vya kiroho ambavyo viko katika siku hizi za mwisho
and the end time mission assignments.
na ile huduma ambayo tunaifanya katika siku hizi za mwisho.
When you study church history
Unaposoma historia ya kanisa
and the growth and development of the church over the centuries,
na kule kukua na maendeleo ya kanisa katika karne kadhaa,
God has used different nations or Christians or believers from different nations
Mungu ametumia mataifa au Wakristo na waamini kutoka mataifa mbalimbali
to play very significant roles
kufanya kazi ya muhimu sana
in advancing his kingdom in those different dispensations.
katika kupanua ufalme wake katika vipindi hivyo tofauti.
But when you listen carefully in this time,
Lakini unaposikiliza kwa makini katika nyakati hizi,
there is a call for Africa to rise.
kuna wito wa Afrika kuinuka,
And we'll not go into many of the data and the statistics,
na hatutakwenda kuangalia takwimu nyingi,
but with the understanding of that call from God,
lakini kwa uelewa tu huo wa wito kutoka kwa Mungu,
it is important for us to discern the body of Christ,
ni vyema kuupambanua mwili wa Kristo,
but also to understand how does God do his thing?
lakini pia kuelewa ni namna gani Mungu anafanya mambo yake.
How do we partner with God in what he is doing?
Ni vipi sisi tunaweza kukaa na kuwa na ushirika na Mungu katika kile anachokifanya.
And as a church in Africa,
Na kama kanisa hapa Afrika,
how can we build together with God? How can we work with God?
ni namna gani tunaweza kufanya kazi na Mungu?
And I'll take some quotes from two Messianic Jews from Israel.
Na nitafanya nukuu kutoka kwa watu kutoka Uyahudi.
These were two elders
Hawa walikuwa ni wazee
who are followers of Jesus Christ.
ambao walikuwa wanamfuata Kristo,
And I had an opportunity in 2023 to visit with them.
na nilipata fursa mwaka 2023 kuwatembelea.
The Lord sent us a few bishops in the height of the conflict that Israel had with Gaza
Mungu alisaidia tukaenda maaskofu katika ile vita ambayo Israeli wanaendelea nayo na Gaza, tukaenda kuomba
to pray and to encourage our Jewish brethren in the nation of Israel.
na tukaenda kuwatia moyo wale ndugu zetu wa Kiyahudi katika taifa la Israel.
I got to meet two elders,
Nikakutana na wazee wawili,
pioneers of the church.
watu ambao wamefanya kazi, wana uzoefu, ni wazee katika kanisa,
And they made this statement.
na wakasema hivi.
One of them said, for over the years,
Mmoja wapo akasema, kwa miaka mingi
the church has over-spiritualized Christianity
kanisa limefanya Ukristo kuwa kama kitu cha kiroho sana,
to the degree that we have forgotten basic acts and principles that God desires us to be involved in.
hivi kwamba imefikia kipindi tumesahau vile vitu vya msingi na yale matendo ya msingi ambayo Mungu anayatamani yawepo kwetu.
And he said, it is time for the church to be spiritual,
Akasema kwamba ndiyo ni wakati wa kanisa kuwa kiroho,
but not to forget and relegate the practical things that God desires us to do.
lakini sio hivyo tu kwamba tusahau vile vitu vya muhimu ambavyo Mungu anataka katika hali ya matendo vionekane katika maisha yetu.
I'm just giving an introduction here.
Hapa ninatoa tu utangulizi,
But one very simple practical truth.
lakini ukweli mmoja halisi
You can find it on our dining tables.
Unaweza ukaukuta pale katika meza yetu ya kulia chakula.
How many times have we found ourselves with a meal before us?
Ni mara ngapi tumejikuta kwamba tuko mbele ya meza ya chakula na kuna chakula mbele yetu,
And we pray and say, God, bless this food
na tunaomba tunasema, Mungu bariki chakula hiki tunapokishiriki.
as we partake of it. And then we go on to say,
Halafu tunaendelea kusema,
God, please remember the unfortunate ones who do not have any food.
halafu tunasahau kusema kwamba Mungu, kumbuka wale ambao hawajapata fursa ya kuwa na chakula kama hiki,
Provide for them.
wape na wenyewe chakula.
It sounds a very honest and spiritual prayer.
Ni maombi ambayo ni ya kiroho,
But what does the Bible say?
lakini Biblia inasemaje?
That if you see the hungry, feed them.
Kwamba ukiwaona wenye njaa walishe,
If you see the naked, clothe them.
ukiwaona walio uchi wavishe.
And Jesus one time says that on the last day,
Na Yesu wakati fulani anasema siku za mwisho
there will be some who will say, Lord, we cast out demons in your name.
kuna wengine watakaosema tulitoa pepo Bwana kwa jina lako, tulitabiri kwa jina lako.
We prophesied in your name. But he would tell them, depart from me, you workers of iniquity.
Lakini atawaambia ondokeni kwangu enyi watenda maovu.
What was the work of iniquity there?
Ni matendo gani haya ya uovu?
And yet they were spiritual, they were casting out demons, they were prophesying.
Lakini wakati huo walikuwa kiroho na walikuwa wanatoa pepo.
And Jesus would tell them,
Na Yesu atawaambia nilikuwa na njaa,
I was hungry, you did not feed me.
hamkunilisha.
I was homeless,
Nilikuwa sina mahali pa kukaa,
you did not bring me in.
wala hamkunikaribisha kwenu.
I was naked, and you did not clothe me.
Nilikuwa uchi, wala hamkunivika nguo.
I was thirsty, you did not give me water to drink.
Nilikuwa na kiu na hamkunipa maji.
Friends, you can look at that scripture
Rafiki, mnaweza mkaangalia hilo andiko
and look at it in a spiritual context
na ukaliangalia katika muktadha wa kiroho
and forget that Jesus does not want you to be spiritual on that. He wants you to be practical.
na ukasahau kwamba Mungu hakutaki uwe kiroho katika hilo andiko, lakini anakutaka uwe halisi kimatendo.
When you look at that quotation,
Ukiangalia hayo maandiko,
he's talking about basic human needs
anazungumza kwa habari ya mahitaji ya kawaida ya kibinadamu,
that he invites us to respond to our fellow human beings.
na anatualika ili tuweze kuwahudumia wanadamu wenzetu.
And so there is an invitation for us to be spiritual, but yet to be very practical
Kwa hiyo kuna huu mwaliko, tunaitwa kwamba tuwe wa kiroho, lakini wakati huo tuwe watu halisi katika matendo halisi,
in the demonstration of our faith
na tukidhihirisha ile imani yetu na ule upendo wetu kwa Mungu.
and our love for God. One other quotation that they gave
Na nukuu nyingine ambayo ninaichukua waliotoa
was that the church over the years
ni kwamba kanisa kwa miaka mingi
has sought its independence from Israel.
limetafuta uhuru wake kutoka Israel,
But the farther it goes away from Israel,
lakini kadri ambavyo linakwenda mbali sana na Israel
the stranger it looks.
ndivyo linavyoonekana kanisa la kigeni zaidi.
That means when we wander away from the original intention of God,
Pale tunapoenda mbali na lile kusudi la asili la Mungu, tunaonekana watu kama wageni.
we look strange. No wonder nations around the world,
Ndiyo maana mataifa duniani
including my own nation of Kenya,
pamoja na taifa langu pia la Kenya,
and even Rwanda in itself, have attempted to regulate churches
hata Rwanda pia, wamejitahidi kuya control makanisa,
because churches are looking strange.
kwa sababu makanisa yanaonekana ya ajabu.
And so it is important for us to realign our hearts
Kwa hiyo ni vyema sisi kuirejesha mioyo yetu
and come back to the originality of God's intention for the church.
na kuja katika ule uasili wa kusudi la Mungu kwa kanisa.
And so as God invites Africa to rise,
Kwa hiyo pale Mungu anapoiita Afrika iinuke,
He's inviting Tanzania to rise.
anaiita Tanzania iinuke, anaiita Dodoma iinuke,
He's inviting Dodoma to rise. And he's inviting ICC to arise.
na anaiita ICC iinuke.
To arise and conform to the image that he desires.
Iinuke na ikae katika ile sura ambayo Mungu anataka ikae.
And also for the purposes of laying a background here,
Na kwa kusudi la kuweka background hapa,
when we want to work with God,
tunapotaka kufanya kazi na Mungu
we must study and analyze in Scripture
ni lazima tujifunze na kuyaangalia maandiko,
how does God work and how does God build.
ni namna gani Mungu anafanya kazi na namna gani Mungu anajenga.
In the Old Testament, you find in Exodus 25 and verse 40,
Katika Agano la Kale unaona katika Kutoka 25 mstari wa 40,
when God assigned Moses and the children of Israel to build the tabernacle of Moses,
Mungu alipomwambia Musa na wana wa Israeli wajenge ile hema ya kukutania,
he told them, see to it that you make them according to the pattern which was shown you on the mountain.
alimwambia kwamba ahakikishe anajenga kwa kufuata viwango na vipimo ambavyo amepewa.
That means God had a blueprint,
Ni maana yake Mungu alikuwa tayari ana ile taswira nzima ya inatakiwa iweje,
and he envisioned Moses
na akampa yale maono yakaingia kwa Musa
and the builders in the day of Moses.
na wale wajenzi katika siku za Musa,
And literally he told them, be sure to build only according to that pattern I showed you.
na akawaambia hakikisheni mnajenga kwa kufuata maelekezo yote niliyowapa.
I present to us a reality of the kingdom.
Ninaleta kwenu uhalisia wa ufalme.
Let's not attempt to build our own thing.
Tusijaribu kujenga vitu vyetu wenyewe,
Let's not build our marriages in our own intellectual knowledge.
wala tusizijenge ndoa zetu kwa kufuata utaalamu wa elimu zetu wenyewe,
Let's not build the church in our own human wisdom.
wala tusilijenge kanisa kwa kufuata hekima yetu ya kibinadamu.
We must align to the wisdom of God.
Lakini ni lazima tuingie katika ile hekima ya Mungu.
We must align to the pattern of God.
Ni lazima tufuate ile ramani ya Mungu.
In 1 Corinthians chapter 3 and verse 11,
Katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11
which gives us a New Testament context,
inatupa muktadha wa Agano Jipya.
Paul says, for no other foundation
Paulo anasema kwamba hakuna msingi mwingine ambao mtu mwingine yote anaweza kuweka
can anyone lay than that which is laid,
kuliko zaidi ya ule ambao tayari umeshawekwa,
which is Jesus Christ.
ambao ni Yesu Kristo.
In actual sense, Paul
Na Paulo anachosema
is giving us an understanding that there is a heavenly pattern
ni kutupa ufahamu, uelewa kwamba tayari iko ramani iliyowekwa na mbingu ambayo tayari imeshawekwa,
that has been laid. You dare not build away from this foundation.
na usijenge nje ya msingi huo uliokwisha kuwekwa,
Because if you build away from this foundation,
kwa sababu ukijenga nje ya msingi huo ambao tayari umeshawekwa,
we become like foolish builders.
utakuwa kama mjenzi ambaye ni mjinga.
You remember Jesus teaches us about the wise and the foolish builder.
Unajua, Yesu anatufundisha kwa habari ya mjenzi mwenye hekima, mwenye akili na ambaye ni mjinga.
Both the wise and the foolish were very busy.
Na yule mjinga na yule ambaye ana hekima wote walikuwa bize.
But there was a time of testing
Lakini kulikuwa na wakati wa majaribio.
the nature of their building,
Kulikuwa na wakati wa kujaribu yale majengo yao waliojenga, kujaribu ile kazi walioifanya.
the nature of their work. And when the testing came,
Na wakati wa kujaribu kazi ile ulipofika,
the foolish builder's house fell,
ile nyumba ya yule mjinga ikaanguka,
but the wise builder's house stood.
lakini ile nyumba ya mwenye hekima ikasimama.
I invite us in a spiritual context,
Katika muktadha wa kiroho,
I invite us
ninakualika
to be wise builders, where we discern the mind of God
ili uwe mjenzi mwenye hekima, ambapo unafuata kile ambacho Mungu ameamuru kifanyike.
to build this temple, this body that is the temple of the living God,
Kujenga hili hekalu, huu mwili ambao ni hekalu la Mungu,
to build the church of Christ,
kulijenga kanisa la Mungu,
to build our businesses, to build your profession,
kujenga biashara zetu, kujenga ile kazi yako unayofanya,
to build anything and everything that pertains us.
kujenga kila kitu ambacho kinahusiana na sisi.
We have been bought with a price,
Tumenunuliwa kwa gharama, na sisi ni mali ya Mungu,
and we belong to God. And we must build according to the pattern of God.
na sisi ni lazima tujenge kwa kufuata ramani na msingi aliyoweka Mungu.
In Acts chapter 3 and verse 20 and 21,
Katika Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 20 na 21,
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inachosema,
And that he may send Jesus Christ,
hivi kwamba amtume Yesu Kristo
who was preached to you
ambaye alihubiriwa kwenu kabla,
before, whom heaven must receive
ambaye mbingu zimempokea
until the times of restoration of all things,
hata nyakati za urejesho wa kila kitu,
which God has spoken by the mouth of all his holy prophets
ambavyo Mungu ameongea kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tangu kuumbwa kwa dunia.
since the world began. So, understanding what God has intended
Kwa hiyo kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia
in terms of the pattern of the kingdom,
kwa habari ya ile ramani ya ufalme, msingi wa kanisa,
the foundation of the church, and the need for us to build according to his blueprint and pattern,
na ile hitaji la sisi kujenga kwa kufuata ile ramani na msingi aliyoweka Mungu.
we come into the book of Acts, and the apostles communicate something to us.
Tukija katika kitabu cha Matendo, mitume wanatufundisha jambo
Simply that Jesus is being retained in heaven.
kwamba Yesu yuko mbinguni,
He is being kept in heaven until the times of restoration.
yeye yuko mbinguni hata wakati wa urejesho.
That means Jesus is going to be released to come
Hii ina maana kwamba Yesu ataachiliwa na atakuja
when we begin to align ourselves
pale ambapo sisi tunaanza kukaa kwake
and work with God to bring perfect order
na kufanya kazi na Mungu, kuweka utaratibu ulio kamili
according to his original intent.
kwa mujibu wa lile kusudi lake la awali.
And that's what it means in the restoration of all things.
Na hiyo ndio ina maana katika urejesho wa mambo yote.
And one of the things that God is restoring in his church,
Na kitu kimojawapo ambacho Mungu anakirejesha katika kanisa lake,
he's going to restore his beauty.
anaenda kurejesha ule uzuri wake,
He's going to restore his power.
anaenda kurejesha nguvu zake,
He's going to restore his spirit among his people.
anaenda kurejesha roho wake katikati ya watu wake,
And marvelous and glorious things are bound to happen.
na mambo mengi mazuri ya utukufu yanakwenda kutokea.
But in order for us to see this restoration,
Lakini ili sisi tuweze kuona urejesho wa mambo yote haya,
I present to us my teaching for today,
ninaleta kwenu kupitia mafundisho haya leo
Discerning the Body of Christ.
kupambanua mwili wa Kristo.
Look at, the Bible says in 1 Corinthians 11:27.
Angalia Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza
11:27.
11:27.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do we have it on the screen there, please?
Turushe katika screen zetu.
Therefore, whoever eats this bread
Kwa hiyo yeyote anayekula mkate huu
or drinks this cup of the Lord
na kukinywea kikombe hiki cha Bwana
in an unworthy manner
kwa namna isiyostahili,
will be guilty of the body and the blood of the Lord.
atakuwa amejitwalia hatia kwa habari ya mwili na damu ya Bwana.
But let a man examine himself,
Lakini mtu na ajihoji mwenyewe
and so let him eat of the bread and drink of the cup.
na ale mkate na kukinywea kikombe.
And listen to what Paul says in 29.
Na sikiliza kile ambacho Paulo anasema katika mstari wa 29.
For he who eats and drinks in an unworthy manner
Anasema kwa sababu yeye alaye na kunywa kwa namna isiyostahili,
eats and drinks judgment to himself,
anakula na kunywa hatia kwa habari yake mwenyewe,
not discerning the Lord's body.
kwa kuto kuupambanua mwili wa Bwana.
And verse 30 is the result.
Na mstari ule wa 30 ni matokeo.
For this reason, what reason?
Kwa sababu hii, sababu ipi?
Failing to discern the body of Christ.
Kushindwa kuupambanua mwili wa Kristo.
Many are sick.
Wengi ni wagonjwa, wengi ni wadhaifu, hawawezi miongoni mwenu, na wengi wamelala.
Many are weak among you, and many sleep. Now, this is a beautiful passage.
Na sasa hii ni habari nzuri.
Literally, we use it many times when we have communion.
Mara nyingi tunatumia maandiko haya tunapokuwa na meza ya Bwana,
And I believe that it is one of the scriptures
na ninaamini kwamba ni mojawapo ya maandiko
we over-spiritualize
ambayo tunayaweka kiroho mno
and have failed to practically discern What really is the Spirit of God saying?
na tukashindwa kupambanua hivi hasa Roho wa Bwana anasema nini katika maandiko haya.
And we apply it at that moment when we are partaking the Lord's table.
Na tunayatumia maandiko haya katika wakati ule ambao tunashiriki meza ya Bwana.
But is God saying something here?
Lakini je, Mungu anasema kitu hapa?
And I'm going to help us look at scripture and understand what is God saying.
Na nitakwenda kukusaidia, tutaangalia maandiko na kuona kwamba Mungu anasema nini hapa.
Literally, Jesus or Paul is communicating the heart of God
Na kimsingi Paulo anaongea kwa habari ya moyo wa Mungu,
that any time we fail to discern what is this body of Christ?
kwamba mara zote tunaposhindwa kuupambanua huu mwili wa Kristo ni nini?
Who is this body of Christ?
Huu mwili wa Kristo ni nini?
Anytime we allow conflicts among ourselves,
Pale tu tunaporuhusu mashindano katikati yetu,
anytime the church has divided itself against one another on denominational and sectarian basis,
pale ambapo kanisa limejigawa, limegawanyika katika madhehebu na vitengo mbalimbali,
we begin to disintegrate into weak bodies,
tunaanza kushuka viwango na kuwa dhaifu.
into sick bodies,
Tunakuwa mwili ambao ni mgonjwa,
and we get dull and we fall spiritually asleep.
na tunakuwa hatuna nguvu, na katika hali ya kiroho tunakuwa tumepungukiwa.
That word discerning,
Hili neno kupambanua
it comes from a Greek word, diakrisis,
linatokana na neno la Kiyunani linaitwa diakrisis,
which means distinguish the body of Christ.
ambalo lina maana ya kutofautisha, kama kutofautisha mwili wa Kristo.
Interestingly, another word for diakrisis is judgment, judging the body of Christ.
Na maana nyingine ya hili neno diakrisis ni kule
Kuhukumu.
kuhukumu ule mwili wa Kristo,
And it's not a judgment towards sentencing for a wrong thing,
na wala sio hukumu ya kutoa sentensi kwamba hili jambo limekuwa si sahihi au ni baya,
but carefully considering who is the body
lakini kwa makini kabisa ukitafakari na kuangalia mwili ni nini,
and choosing to love and honor the body of Christ.
na ukachagua kuupenda na kuheshimu mwili wa Kristo.
And therefore, as a result, the Bible says we must examine ourselves.
Kwa hiyo matokeo yake Biblia inasema ni lazima tujichunguze,
And not just for the communion.
na wala sio kwa ajili tu ya ushirika wa meza ya Bwana,
Examine your heart concerning the rest of the body of Christ.
lakini uchunguze moyo wako kuhusiana na sehemu nyingine ambayo ni mwili wa Kristo.
We must discern this body of Christ carefully.
Ni lazima upambanue huu mwili wa Kristo kwa makini.
Inquisitively.
Ni lazima upambanue kwa umakini sana,
Ask yourself, who is my brother in the Lord?
na ujiulize mwenyewe kwamba ndugu yangu wa kiume na wa kike katika Bwana ni nani,
Who is my sister in the Lord? And how can I help to dress them up?
na ni namna gani ninaweza kufanya kuwavika,
How can I give them water?
ni namna gani ninaweza kuwapa hawa ndugu zangu maji.
And we'll get into more of it in a moment.
Na tutaenda katika fundisho au msingi wa hilo muda si mrefu.
So when we look at the body of Christ,
Kwa hiyo tunapouangalia mwili wa Kristo,
the first aspect of the body of Christ is the head, who is Christ.
na sehemu ya kwanza ya huu mwili wa Kristo ni kichwa ambaye ni Kristo.
Interestingly, in the head
Na kinachofurahisha katika kichwa ni kwamba unao ule ubongo.
is that you have the brain, the thinking, the mental faculty.
Unao ule ubongo ambapo ndipo ambapo mawazo, fikra zinatoka.
That is where you have the eyesight.
Na hapo ndipo unapoweza kuona.
That is where you have the sense of smell.
Hapo ndipo unapoweza kunusa.
That is where you have the mouth.
Hapo ndipo unapopata kinywa.
That is where you have the ears.
Na hapo ndipo unapopata masikio ya kusikia.
And the head controls the body.
Na kichwa kina utawala mwili.
And listen to what the scripture says.
Na sasa sikiliza maandiko yanasemaje.
In Colossians chapter 2 and verse 16 to 19.
Wakolosai mlango wa pili mstari wa
16 to 19.
16 hadi 18. Wakolosai 2.
So let no one judge you in food or in drink,
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
or regarding a festival or a new moon or Sabbaths,
au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
which are a shadow of things to come,
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
but the substance is of Christ.
bali mwili ni wa Kristo.
Let no one cheat you of your reward,
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu
taking delight in false humility
kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika,
and worship of angels, intruding into those things which he has not seen,
akijitia katika maono yake na kujivunia bure kwa akili zake za kimwili.
vainly puffed up by his fleshly mind.
Kwa akili zake za kimwili.
In verse 19, and not holding fast to the head,
Na mstari ule wa 19, wala hakishiki kichwa,
from whom all the body,
ambacho kwa yeye mwili wote
nourished and knit together by joints and ligaments,
ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa,
grows with the increase that is from God.
hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Paul teaches us that we are to hold fast to the head.
Paulo anatufundisha kwamba ni lazima tushikamane na kichwa,
This entire body is held in place by the head.
na mwili wote huu umekaa sehemu yake kwa sababu kipo kichwa kinachouongoza.
It's interesting, the last few weeks before my daughter's passing away,
Na wiki chache zilizopita kabla binti yangu hajafariki,
because of multiple medications that were being pumped into her body,
kwa sababu ya dawa nyingi ambazo alikuwa anapewa katika mwili wake,
she developed some toxic stains in her brain.
alipata shida katika ubongo wake, kulionekana kuna sumu katika ubongo wake.
And these toxic stains,
Na hii sumu iliyoonekana katika ubongo wake
they affected what the doctors called her sensorium.
ilileta shida katika kile ambacho madaktari waliita hali yake ya utambuzi.
And because of that effect,
Na kwa sababu ya hali hiyo,
our daughter could not move her limbs.
binti yetu hakuweza tena
She could not talk.
hakuweza kuongea wala kurusha mikono yake, wala hakuweza tena kuona vizuri,
She could not see clearly. She could not move her entire body.
wala mwili wake mzima hakuweza tena kusogea,
Just because the brain was affected.
kwa sababu tu kulikuwa kumeshatokea madhara katika ubongo wake.
And I stop and wonder
Na nikatulia, nikatafakari
how important the brain and the head is.
kwamba ubongo na kichwa ni muhimu kwa kiasi gani.
You may not have an injury on the rest of your body,
Unaweza usiwe na jeraha sehemu nyingine ya mwili wako,
but your effect and any negative effect on your head can paralyze your entire body.
lakini madhara yoyote hasi katika ubongo wako yanaweza yakaharibu mwili mzima.
Is it possible that the body of Christ suffers some level of paralysis because of a disconnect from the mind of Christ?
Je, inawezekana kwamba mwili wa Kristo umeparalyze kwa sababu haujaunganishwa na kichwa sawasawa?
God is inviting his church to come out of sectarian mindsets,
Mungu analialika kanisa lake kutoka katika huu mtazamo wa kuwa katika vipande vipande, vitengo vitengo,
to come out of cultural mindsets,
kutoka katika mtazamo wa mambo yetu ya kiutamaduni,
to even come out of what we call intellectual mindsets,
na kutoka pia hata katika kile kule kuwaza kwetu kutokana na elimu zetu.
and in humble submission, submit to the mind of Christ.
Na uwe mnyenyekevu, ujitoe katika ufahamu wa Kristo,
Because the mind of Christ is the mind of God.
kwa sababu ule ufahamu wa Kristo ndio ufahamu wa Mungu.
And the Bible teaches us that let this mind that was in Christ Jesus be in you.
Na Biblia inatufundisha kwamba hali hii, ufahamu ambao uko katika Kristo uwe ndani yenu.
And the Bible says here that from this head,
Na Biblia inasema hapa kwamba katika kichwa hiki
the whole body, number one, is nourished.
mwili mzima, Mwili mzima unahuishwa.
I submit to us that we must discern the head, who is Christ.
Ninakuletea kwako kwamba ni lazima tupambanue kichwa ambaye ni Kristo,
Because from Christ, we receive our nourishment.
kwa sababu kutoka kwa Kristo tunapokea kule kuhuishwa kwetu.
Number two, he says, it's not only nourished, but number two, he says, knit together.
Lakini jambo la pili anasema tunaungamanishwa pamoja.
When you disconnect from the head, who is Christ,
Unapokuwa umetengwa na kichwa ambaye ni Kristo,
when we fail to discern the head, when we fail to discern the head,
tunaposhindwa kukipambanua kichwa,
our knitting together is broken.
kule kuunganishwa kwetu pamoja kunakuwa kumevunjika.
And when we get broken in our knitting together,
Na tunapokuwa tumevunjika vipande katika ile hali ya kuunganishwa pamoja,
we fail to supply what every joint and ligament is supposed to supply.
tunashindwa kutoa huduma ambazo kila kiungo katika mwili kinatakiwa kutoa.
And that's why it says we are nourished and knit together by joints and ligaments.
Ndio maana tunasema tunahuishwa na kuungamanishwa pamoja.
And that last part of verse 19 is very powerful.
Na ile sehemu ya mwisho ya mstari ule wa 19 ni sehemu yenye nguvu sana,
That when this knitting has happened,
kwamba katika kuunganishwa huku kukiwa kumeshatokea,
when we are firmly aligned to the head,
pale ambapo tunaunganishwa na kichwa,
the body then grows with the increase that is from God.
mwili baada ya hapo hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Hallelujah.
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 We can grow with an increase that is from God.
Tunaweza kukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
When I talk about the church in Africa rising up,
Tunapozungumza kwa habari ya kanisa kusimama hapa Afrika,
there are problems in the West today.
kuna matatizo kule magharibi leo.
Those who ran ahead of us in pioneering the work of God,
Wale ambao walikuwa mbele yetu katika kuipeleka kazi ya Mungu,
including the spirit of the world infiltrating into the churches.
ikihusisha roho ya dunia ikiingia makanisani sasa,
Some cannot tell who is female and who is male.
na wengine sasa hawawezi kusema nani mwanamume na nani mwanamke,
Some have allowed and embraced the spirits of the age to come in and provide leadership in the church.
na wengine wameruhusu roho zisizofaa kuingia kanisani na kuleta na kuwa ndio viongozi kanisani.
That means their increase is not from God.
Hiyo ina maana kwamba kule kuongezeka kwao sio kutoka kwa Mungu.
Divisions and cultural wars come in and begin to frustrate the church.
Mgawanyiko na sheria za kijamii za kitamaduni zinaingia kanisani na zinaanza kuligawanya kanisa.
But in the process of developing the church in Africa,
Lakini katika mchakato wa kuliendeleza kanisa hapa Afrika,
God is calling us to discern the head
Mungu anatuita tukipambanue kichwa
and to understand how does this head called Christ operate here on earth.
na kuelewa hiki kichwa ambacho ni Kristo kinafanyaje kazi hapa duniani.
Who are these that he has commissioned to have leadership and governmental authority to lead the church?
Ni nani hawa ambao amewapa kazi ya uongozi na kuliongoza kanisa?
To honor them,
Kuwaheshimu,
to bless them, to pray for them, to stand with them,
kuwabariki, kuwaombea, kusimama pamoja nao,
and not to try and be them when God has never called you to be them.
na wala sio kujaribu kuwa wao wakati Mungu hajakuita kuwa wao.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was talking to our pastors in Western Kenya a week ago,
Nilikuwa ninaongea na wachungaji wetu kule magharibi ya Kenya wiki iliyopita pamoja na viongozi wengine, na nikawaambia wale viongozi,
together with the leaders. And I told the leaders, even though you are a leader,
hata kama wewe ni kiongozi,
but if you do not have the gift from Christ, there is the gift from Christ and there is the gift from the Holy Spirit.
lakini kama huna ile karama kutoka kwa Kristo, Kuna karama kutoka kwa Kristo na kuna karama kutoka kwa Roho Mtakatifu.
When you study in Ephesians chapter 4, you will find that he gave Christ, when he ascended, he gave gifts to men.
Ukisoma katika Waefeso 4 utaona kwamba Kristo alivyopaa alitoa vipawa kwa watu.
But the Holy Spirit also gives gifts to us.
Lakini pia Roho Mtakatifu anatoa vipawa, anatoa karama kwetu.
The gifts that are from Christ are headship gifts.
Na
Karama.
karama ambazo zinatoka kwa Kristo
They are concerning the headship of Christ.
zinazungumza kwa habari ya ule uongozi wa Kristo.
And that's why you study Ephesians 4:11 and 12. He says,
Na ndio maana katika Waefeso 4:11 hadi 12 anasema kwamba aliwapa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu.
he gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, some to be pastors, some to be teachers. Not all are called into that governmental office.
Sio wote wameitwa katika ofisi hiyo.
I submit to us, dear church,
Ninawaambia kanisa leo,
discern the body of Christ.
pambanua mwili wa Kristo.
Discern the headship of Christ.
Pambanua ule uongozi wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me give you a very practical illustration.
Ngoja niwape mfano dhahiri kabisa.
Have you ever found yourself, or have you ever encountered someone?
Je, ulishawahi kujikuta au ulishawahi kumuona mtu
You hear that a man of God or a woman of God is coming to your city
unasikia kwamba mtu wa Mungu, mwanamume au mwanamke, anakuja katika mji wenu,
who is a governmental leader according to Ephesians 4.
ambaye yeye ni kiongozi wa kiserikali kwa mujibu wa Waefeso 4.
But you find a believer
Lakini unamkuta muamini
saying, I am going for a prayer retreat
anasema ninakwenda katika mkutano wa maombi,
so that God can do this miracle for me.
halafu anasema ili Mungu aweze kufanya muujiza huu kwa ajili yangu.
While that sounds spiritual,
Hilo likiwa linaonekana ni la kiroho,
it is foolishness of the highest order.
ni ujinga wa hali ya juu sana,
Because we fail to discern
kwa sababu tunashindwa kupambanua
that this man or woman of God,
kwamba huyu mtu wa Mungu
he's a carrier of vision from God.
yeye amebeba maono kutoka kwa Mungu,
He's a carrier of the mind of God.
yeye amebeba ule ufahamu wa Mungu,
He's a carrier of the word of God.
yeye amebeba neno la Mungu,
He's a carrier of the Spirit of God.
amebeba roho wa Mungu.
Probably God has sent me, he has sent him to our city, and he's carrying the key that unlocks my destiny.
Pengine Mungu amemtuma katika mji wetu, na yeye amebeba ufunguo ambao unafungua hatima yangu.
Tell your neighbor, discern the body of Christ.
Mwambie jirani yako, pambanua mwili wa Kristo.
Hallelujah.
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 I'll show you some things in a moment here.
Nitawaonyesha mambo fulani muda mfupi ujao.
Let the Lord help us. Let the Lord help us to recollect ourselves, to begin to give honor where honor is due,
Bwana atusaidie tuweze kurudi katika hali zetu, tuweze kutoa heshima pale ambapo heshima inastahili kutolewa,
to bless where we need to bless,
tubariki pale ambapo panahitaji kubarikiwa,
so that we can access the blessing from on high.
ili tuweze kupokea zile baraka kutoka juu.
When we fail to discern the body of Christ,
Tunaposhindwa kupambanua mwili wa Kristo, Biblia inasema
the Bible says, some are weak,
wengine wamekuwa dhaifu, wengine ni wagonjwa, wengine wamelala,
some are sick, some are asleep. Simply because there is a miracle worker God has sent,
kwa sababu tu kuna muujiza, kuna mtenda miujiza ambayo Mungu amemtuma,
but I did not recognize him.
lakini sikulitambua hilo.
Ephesians 4:15 and 16.
Waefeso 4:15 hadi 16.
But speaking the truth in love
Lakini tukiongea ukweli katika upendo,
may grow up in all things
tunaweza kukua katika mambo yote,
into him who is the head, Christ.
hata kumfikia yeye ambaye ndiye kichwa, Kristo.
How do we grow up?
Tunakuwa namna gani?
How do we remain contained in him?
Tunawezaje kuendelea kubaki tukiwa ndani yake?
Speaking the truth in love.
Kuongea ukweli katika upendo na kukua katika mambo yote
Grow up in all things into him who is the head,
kwake yeye ambaye yeye ndiye kichwa,
from whom the whole body,
ambaye kwake yeye mwili mzima
joined and knit together
umeunganishwa pamoja
by what every joint supplies,
kwa kile ambacho kila kiungo kinafanya kazi,
according to the effective working by which every part does its share.
kwa mujibu wa ule utendaji kazi ambapo kila kiungo kinafanya kazi.
Can I show you a mystery here?
Je, ninaweza kukuonyesha jambo la ajabu hapa, siri fulani hapa,
That there is the head,
kwamba kuna kichwa,
but in order to grow up in him,
lakini ili uweze kukua katika yeye
do not disconnect from the rest of the body.
ni lazima uhakikishe kwamba hicho kichwa hakitenganishwi na mwili.
Every one of you carries a needed supply
Kila mmoja wenu anabeba jambo la muhimu
that nourishes me,
ambalo linanihuisha mimi, ambalo linamhuisha mwingine,
that nourishes another, to perfect one another,
ambalo linamkamilisha mwingine,
to be part of the head.
ili kuwa sehemu ya kichwa.
That is the mystery.
Hiyo ndiyo siri.
That means you cannot say you disconnect from the rest of the brethren
Na huwezi kusema kwamba unajitenga na ndugu wengine
and just say, I'm going to go to the prayer mountain and seek God.
alafu unasema kwamba ninakwenda katika mlima wa maombi kumtafuta Mungu,
And think that you will find everything you need on that mountain.
halafu ukadhani kwamba utapata kila hitaji unalolihitaji katika mlima ule.
There is what God supplies from himself to you directly.
Kuna kile ambacho Mungu anakupa kutoka kwake yeye moja kwa moja,
But there is so much
lakini kuna vingi
that we need
ambavyo tunahitaji
that is contained in one another.
ambavyo vipo miongoni mwetu.
Hallelujah.
Haleluya!
Do not neglect fellowship
Wala usiache ushirika
and being knit together in Christ.
na ile hali ya kuungamanishwa pamoja katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
After the head,
Baada ya kichwa
there is Israel. There is Israel.
kuna Israel ambayo ni sehemu ya kichwa.
Part of the body. Hallelujah.
Haleluya!
We are talking about the body of Christ.
Tunazungumza kwa habari ya mwili wa Kristo.
In Exodus 4:22,
Katika Kutoka 4:22
God declares and says,
Mungu anatangaza na anasema,
then you shall say to Pharaoh,
Kutoka 4:22, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi,
thus says the Lord, Israel is my son,
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
my firstborn. The Bible commands us to bless Israel
Biblia inatuamuru tuibariki Israel
and to pray for the peace of Jerusalem.
na kuomba kwa ajili ya amani ya Yerusalemu.
We don't have the time to dig deep,
Hatuna muda wa kwenda kwa undani,
but I want you to know
lakini nataka wewe ufahamu
that Israel is God's son according to scripture.
kwamba Israeli ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko.
Leave alone the political Israel.
Hebu achana na ile Israeli ya kisiasa,
But look at Israel in context to the scripture.
lakini iangalie Israeli kwa muktadha wa maandiko.
God declares that Israel is my son,
Mungu anasema kwamba Israeli ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza.
my firstborn. Now, if God has declared it,
Na sasa kama Mungu amesema hivyo, mimi ni nani hata nilaani?
who am I to curse? Good morning, church.
Habari ya asubuhi kanisa.
We are called to bless Israel.
Tumeitwa kuibariki Israel.
And look at Ephesians chapter 2 and verse 11 to 17,
Na angalia Waefeso 2
which helps us to understand our relationship with Israel.
ambayo inatusaidia kuelewa uhusiano wetu sisi na Israel.
Therefore, remember, Ephesians chapter 2.
Waefeso 2:11 hadi 17.
Therefore, remember
Kwa ajili ya hayo kumbukeni
that you, once Gentiles in the flesh,
ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
who are called uncircumcision by what is called circumcision, made in the flesh by hands,
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini,
that at that time you were without Christ,
iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
being aliens from the commonwealth of Israel
mmefarakana na jamii ya Israeli,
and strangers from the covenants of promise,
wageni wasio na maagano ya ahadi ile,
having no hope and without God in the world.
mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
But now in Christ Jesus,
Lakini sasa katika Kristo Yesu,
you who are far off
ninyi mliokuwa mbali,
have been brought near
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu
by the blood of Christ.
kwa damu yake Kristo.
That means we have been brought near to the covenants of Israel.
Hii ina maana kwamba tumeletwa karibu na agano la Israel.
The Bible says we were far from the commonwealth of Israel.
Biblia inasema kwamba tulikuwa mbali hapo kwanza.
I'm talking about discerning the body of Christ.
Ninazungumza kwa habari ya kuupambanua mwili wa Kristo.
Where God now says, apart from the head, he says, Israel is my son, he's my firstborn.
Anazungumza kwa habari ya kichwa na anasema kwamba Israeli ni mwanangu.
And he says, you Gentiles, you are far from the covenants of promise.
Na anasema ninyi mataifa mlikuwa mbali na agano, mlikuwa mbali na ahadi,
You are far from the commonwealth of Israel.
mlikuwa mbali na agano la Israel.
Stop and think for a moment
Hebu tulia na tafakari kwa kitambo
the realities of the Commonwealth of Israel.
ule uhalisia wa Israel.
A friend of mine made a statement
Rafiki yangu alisema hivi,
of Israel in comparison to Kenya.
alizungumza hivi kwa habari ya Israeli akiilinganisha na Kenya, na akasema
He says, to prove that God is at work in Israel,
kuthibitisha kwamba Mungu anafanya kazi Israel,
Israel, which is predominantly a desert land,
Israeli ambayo kwa asilimia kubwa ni jangwa,
comes and buys soil from Africa
inakuja na kununua udongo huku Afrika
to do their agriculture in Israel.
ili waweze kuendeleza kilimo chao kule Israel.
And Kenya, which has lots of arable land
Na Kenya ambayo ina ardhi nzuri inayostawi na mvua nyingi,
and plenty of rain, the desert in Kenya is increasing,
jangwa pale Kenya linaongezeka,
and where the desert was, it is decreasing in Israel.
na kule ambapo jangwa lilikuwa hapo kule Israeli sasa linapungua.
And now Israel is feeding the world,
Na sasa Israel inalisha dunia,
while my own country, Kenya,
wakati nchi yangu ya Kenya
cannot feed itself.
haiwezi kujilisha yenyewe.
Do you see a mystery here?
Sasa unaona hii siri iliyoko hapa?
What is it?
Hii ni nini?
It is about God blessing a nation.
Ni kwa habari ya Mungu kulibariki taifa.
Someone said,
Mtu fulani alisema Israel
Israel is number 2 after the United States of America
ni taifa la pili baada ya Marekani
in regards to patented innovations.
kwa habari ya ugunduzi wa vitu,
And they have patented many products. Yet it's a very tiny little nation.
na imegundua vitu vingi, lakini ni taifa dogo sana.
What is the secret?
Siri ni nini hapa?
And someone even argued and said,
Na mtu fulani akatoa hoja yake akasema,
even though America is leading,
hata kama Marekani inaongoza, lakini kiukweli
but in reality, the brains of those Americans who are leading in innovations,
ile akili ya Wamarekani ambayo inaongoza katika ugunduzi wa mambo mbalimbali,
majority are Jewish.
wengi wao ni Wayahudi.
Mungu akikubariki,
If God blesses you,
jamani, you make a difference.
unakuwa tofauti.
This is a nation blessed of God.
Hili ni taifa ambalo limebarikiwa na Mungu.
I was there in last year again in December.
Nilikuwepo kule mwaka jana Disemba,
And I was on a huge farmland.
na nikawa katika eneo fulani la shamba kubwa,
And my host, they were showing me scrap metal they had placed in their dining room.
na wakawa wananionyesha
Scrap metal, vichuma,
vichuma ambavyo wameweka katika mabati ya chuma ambayo wameyaweka,
mabati, mabaki. And we were like, what are those?
na tukawa tunajiuliza hivi ni vitu gani?
And they said, these are the remains of the Iran missiles that were fired into Israel.
Wakasema haya ni mabaki ya mabomu ya Israeli ambayo yalirushwa kuja Israel,
and Iran.
Iran yaliyorushwa Israel.
And they said, these were exploding over our skies
Na wakasema haya yalikuwa yanalipuka hapa juu kwenye anga letu,
by the Iron Dome from Israel.
na yalikuwa yanalipuliwa na vifaa vyetu vya hapa Israel.
And those pieces fell right on their farm.
Halafu vipande vipande vya yale mabomu vikaanguka hapa katika ardhi yetu.
And we asked them, were you not afraid?
Halafu tukawauliza, mlikuwa hamuogopi?
They said, no.
Wakasema hapana,
We have one who watches over us.
tunaye ambaye anatutazama, anatulinda.
He who watches over Israel
Yeye ambaye anailinda Israel halali.
does not sleep or slumber. You wonder.
Halafu unashangaa
On October 7th last year,
mwezi Oktoba tarehe 7 mwaka jana,
the enemy was planning a reoccurrence of October 7th, 2023.
adui alikuwa anapanga tena mashambulizi mengine kama yale ya Oktoba mwaka 22.
How do you explain
Sasa unawezaje ukaeleza hii
that the walkie-talkies, radios, communication radios of the enemy,
kwamba radio zile, yale mawasiliano ya redio ya maadui
that they just began to explode in the hands of the enemy army?
kwamba zilianza kulipuka katika mikono ya jeshi la hao hao maadui,
And literally thousands of the enemy
na kimsingi maelfu ya maadui
were either killed or they were injured and they were incapacitated from going to undertake the attack.
wengi wao walikufa au walijeruhiwa na wakadhoofishwa, wakakosa nguvu ya kuendelea na hayo mashambulizi.
How do you explain this?
Unawezaje kuelezea jambo hili?
And the Bible says, you guys, you are far from the commonwealth of Israel.
Na Biblia inasema kwamba ninyi mko mbali na hali hiyo,
But through Jesus, the blood,
lakini kupitia Yesu Kristo tumeletwa karibu.
you have been brought near. I want to be near Israel.
Mimi nataka kuwa karibu na Israel.
I want to be near the God of Israel.
Mimi nataka kuwa karibu na Mungu wa Israel,
So that as he watches over Israel, he will watch over the affairs of my life.
ili anapoilinda Israel, basi analinda mambo ya maisha yangu.
I invite the church to bless Israel.
Ninalialika kanisa liibariki Israel.
Look at verse 14.
Hebu angalia mstari ule wa 14,
For he himself is our peace,
kwamba yeye mwenyewe ni amani yetu.
who has made both one. Verse 14.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja.
Who are Can you stop and think, who are these two that the Bible is saying now they are one?
Unaweza ukatulia kidogo halafu ukatafakari kwamba hawa wawili ni nani ambao Biblia inasema wamekuwa mmoja.
And it goes on to say, and has broken down the middle wall of separation,
Na anaendelea kusema akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga,
having abolished in his flesh the enmity,
naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake,
that is the law of commandments
ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo,
in ordinances, so as to create in himself one new man from the two,
ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake,
thus making peace.
ili kutengeneza amani.
We are talking about discerning the body of Christ.
Tunazungumza kwa habari ya kuupambanua mwili wa Kristo,
And the apostle is saying,
na mtume anasema
there is a one new man that God is building,
kuna mtu mmoja mpya ambaye Mungu anamjenga,
who at one time were two different beings.
ambaye mtu huyu mmoja Mungu anayemtengeneza hapo awali walikuwa wawili tofauti.
Who are these two different beings?
Na hawa wawili tofauti ni akina nani?
The Jew and the Gentile.
Ni Wayahudi na mataifa.
But now God says, I want you to come as Gentiles and be grafted into what I am doing.
Na anasema nataka ninyi mje kama mataifa na mpandwe muingizwe katika kile ninachokijenga, ninachokifanya.
What am I doing?
Ni kitu gani ninachokifanya?
I am building one new man.
Ninamjenga, ninamuumba mtu mmoja
without division.
ambaye hatagawanyika.
As Gentile believers, we did not become the spiritual Israel. We did not replace Israel.
Na sisi kama watu wa mataifa tulioamini hatukukaa tukawa mbadala wa Israel, lakini tumeingizwa ndani, tukapandwa mle.
But we have been grafted into the commonwealth of Israel, into the blessing of Israel,
Tukapandwa mle tukapandwa mle katika baraka ya Israel
into the purposes of God displayed through Israel.
na katika makusudi ya Mungu ambayo yamedhihirishwa kupitia Israel.
If we are going to impact the nations,
Kama tunakwenda kuyafikia mataifa,
we must choose to bless our elder brother Israel.
ni lazima tuchague kumbariki kaka yetu mkubwa Israel.
We must find churches, the work of God, what God is doing in Israel, and be part of it.
Ni lazima tushiriki katika kile ambacho Mungu anakifanya Israel na sisi tuwe sehemu yake.
We must visit that holy land,
Ni lazima tuitembelee ile nchi, sio tu kwa ajili ya kutalii, lakini kuomba
not just to tour, but to pray and to tap into the wisdom,
na kupata ile hekima
to tap into the innovations,
na kupata ule ugunduzi unaoendelea kule,
because it is marvelous.
kwa sababu ni ajabu sana, ni ajabu sana, ni ajabu sana.
It is marvelous. It is marvelous. At a later time, servant of God, we can come and do a whole teaching concerning Israel.
Na wakati mwingine watumishi wa Mungu tunaweza tukaja tukatoa mafundisho kuhusu Israel,
But I want to wrap up my sharing
lakini nataka niweke pamoja ujumbe wangu
concerning your Gentile brothers and sisters.
kwa habari ya ndugu zenu ambao ni mataifa.
The Bible tells us in Galatians chapter 6, verse 9 and 10,
Biblia inatuambia katika Wagalatia 6 mstari wa 9 na 10
we are not to grow weary.
kwamba
Let us not grow weary.
mstari wa 9, wala tusichoke katika kutenda mema,
For in due season
maana tutavuna kwa wakati wake
we shall reap if we do not lose heart.
tusipozimia roho.
Therefore, as we have opportunity,
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi,
let us do good to all,
na tuwatendee watu wote mema,
especially to those who are of the household of faith.
na hasa jamaa ya waaminio.
That means we are to find opportunities of blessing one another.
Hii ina maana kwamba ni lazima tutafute fursa za kubarikiana sisi kwa sisi.
We bless the Lord.
Tunambariki Bwana katika, na hilo ni jema, lakini unafahamu
It is beautiful. But do you know, the Lord looks out from heaven
Mungu anaangalia kutoka mbinguni na anauliza,
and is asking, as you bless my heart, how are you blessing my firstborn son?
unapoubariki moyo wangu, unambariki vipi mzaliwa wangu wa kwanza?
And how are you blessing your brother and your sister?
Na unambariki vipi kaka yako na dada yako?
Look at, in your own time, you can study Matthew 5, 23 and 24.
Na wakati wako unaweza ukasoma Mathayo 5:23 hadi 24.
And I want to wrap up in this.
Na nataka nihitimishe kwa hivi.
Jesus says, when you come to the temple
Yesu anasema unapokuja hekaluni,
to give your gifts,
unapokuja kutoa sadaka zako, dhabihu zako,
again, don't over-spiritualize the word of God.
na sasa wala usiliweke sana kiroho hilo neno la Mungu,
Just take it literally.
lichukue katika hali ya kawaida.
When we come to the house of God
Tunapokuja katika nyumba ya Bwana
to give our gifts,
kuja kutoa dhabihu zetu, sadaka zetu,
it's not just our Tanzanian shillings.
wala si hela zetu tu za Kitanzania, shilingi ya Tanzania.
To give the gift of our ministry,
Tunaweza tukatoa sadaka za huduma zetu,
the gift of our lips,
sadaka za maneno yetu, ibada yetu, kitu chochote.
our worship, anything. But it's a gift unto God.
Lakini ni kitu unachokitoa sadaka kwa Mungu.
But when you come to the altar with your gift,
Na unapokuja madhabahuni na dhabihu zako,
and he says, and there you remember,
halafu anasema hapo hapo ukakumbuka
your brother has an issue against you.
kwamba una neno na ndugu yako,
Ndugu yako ana neno kuhusu wewe.
au ndugu yako ana neno kuhusu wewe.
Not me having an issue against my brother,
Sio mimi nikiwa na jambo dhidi ya ndugu yangu,
but my brother has an issue against me.
lakini ndugu yangu analo jambo kuhusu mimi.
That when you remember that,
Unapokumbuka hiyo,
put your gift aside.
Weka hiyo sadaka yako pembeni, halafu rudi.
Go back. Be reconciled with your brother.
Nenda kapatane kwanza na ndugu yako.
What is the significance of what Jesus is saying here?
Nini umuhimu wa hiki anachokisema Bwana Yesu?
Literally, he's saying this.
Kimsingi anasema hivi
You come to me with your gifts, with your services, with your worship, with your offerings.
kwamba unakuja na sadaka zako kwangu, unakuja na ibada yako kwangu, unakuja na ibada yako kwangu na matoleo yako,
But before I receive your gift,
lakini kabla sijapokea vipawa vyako,
I am checking the status of your relationship with my creation.
ninaangalia kwanza hali yako ya uhusiano na watu wangu niliowaumba.
How many times do we pamper ourselves
Ni mara ngapi tunasimama tunaongea, halafu tunakuja kwenye nyumba ya Bwana,
and come to the house of God to offer gifts of worship and praise?
halafu tunatoa ibada ya sifa na kuabudu, lakini kule
But yet at home, we have division between husband and wife.
nyumbani tuna mgawanyiko kati ya mume na mke.
How many times do you run to a prayer mountain
Mara ngapi tunakimbilia kwenda katika mlima wa maombi
seeking to offer your gifts
ukitaka kutoa dhabihu zako,
and thinking that we are now getting closer to God?
halafu tukadhani kwamba sasa tunamkaribia Mungu sana,
But literally God in heaven is watching and saying, son, daughter,
lakini kimsingi Mungu mbinguni anaangalia, anasema, mwanangu,
in the kingdom of heaven,
katika ufalme wa Mungu
things work differently.
mambo yanatendeka tofauti.
For your gifts to make sense before me,
Ili dhabihu zako ziwe na maana mbele zangu,
you must work on your relationships.
ni lazima ufanyie kazi mahusiano yako.
Be reconciled to your brethren.
Patana kwanza na ndugu yako.
Remove those divisions.
Ondoa huo mgawanyiko katikati yenu.
It is a high standard of righteousness
Ni kiwango cha juu sana cha utakatifu, cha haki,
that Jesus is inviting the church to walk in.
ambayo Mungu analiita kanisa litembee katika hali hiyo.
Not a righteousness that is based on the self. Kwamba ndugu amenikosea. Uh-uh.
Sio ile haki au utakatifu ambao unaangalia tu wewe mwenyewe unasema yeye ndio amenikosea.
But where you search your heart,
Lakini unapoangalia moyo wako
every moment you approach the throne room,
kila wakati unapofikiria madhabahu unajiuliza, je, nimemkwaza ndugu yangu?
you say, Lord, have I offended my brother? Could the offense be a hindrance from my gift being meaningful to you?
Na je, hili jambo litakuwa kikwazo cha sadaka zangu kuwa za maana mbele zako Mungu?
And seeking to do good.
Na kutaka kutenda lililo jema.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus operated at that level while he was on earth.
Yesu alifanya katika kiwango hicho alipokuwa hapa duniani.
You remember the story of Ananias
Unakumbuka habari ya Anania na Sauli?
and Saul. Paul has met with Jesus,
Paulo alikutana na Yesu
and Jesus struck him with blindness.
na Yesu akampiga upofu
But he spoke to him that I have called you, I want you to be my minister and my witness.
na akamwambia kwamba nimekuita, ninataka wewe uwe shahidi wangu.
But you know what?
Lakini unajua
I have the power. Literally, Jesus is saying, I have the power to make you to see and to commission you into the work.
anamwambia kimsingi anamwambia ninayo nguvu ya kukufanya wewe uone na kukutuma kazini, lakini sitafanya hivyo.
But I will not do it. Go into the city.
Wewe nenda mjini, utaambiwa unachostahili kufanya.
You will be told what to do. And the Bible says that God finds his disciple called Ananias.
Na Biblia inasema Mungu akamtuma mtumishi wake anaitwa Anania,
Tells him, go to a street called Straight,
akamwambia nenda kule mtaani kwenye nyumba fulani, kuna mtu anaitwa Paulo.
to a particular house. There is a man called Paul. He's praying. Ananias argues and says, but this man has been killing us. He's been persecuting us.
Lakini Anania akaanza kutoa hoja zake kwamba lakini huyo mtu ni mbaya, amekuwa akitutesa na kutuua.
Jesus says, go, he's a chosen vessel.
Lakini Yesu anamwambia nenda, manake yeye ni chombo changu kiteule.
The question is, how come?
Swali ni kwamba inakujaje?
Jesus, this man Paul, you are the one who has created the blindness.
Inawezekanaje Yesu?
Wewe ndio uliyeleta huo upofu.
This man, you can heal him right now.
Huyu mtu unaweza kumponya sasa hivi.
You can commission him to the ministry right now.
Unaweza ukamtuma katika huduma sasa hivi.
What is Jesus saying?
Yesu anasemaje?
Without explaining it,
Bila kufafanua,
this is what I believe Jesus was saying.
hiki ndicho naamini Yesu anasema.
On the face of the world,
Katika uso wa dunia,
my Father has put divine protocols and order.
Baba yangu ameweka protokali za kimungu na utaratibu wa kimungu.
These same people this man has been killing and persecuting,
Watu wale wale ambao huyu mtu amekuwa akiwatesa na kuwaua,
he must find way
ni lazima atafute njia.
of going and submitting to one of them.
Ni lazima atafute njia ya kwenda na kujinyenyekesha kwa mmoja wao.
Ananias is not registered as a bishop
Anania wala yeye sio askofu wala sio mchungaji,
or a pastor, but just as a disciple of Jesus.
lakini yeye ni mwanafunzi tu wa Yesu.
Do we have some disciples of Jesus here?
Je, tunao wanafunzi wa Yesu hapa?
You are carriers of mysteries of God.
Wewe ni chanzo cha siri za Mungu.
Stop and think for a moment.
Hebu tulia na utafakari kwa kitambo.
The impact of Paul in ministry.
Kile kishindo cha Paulo katika huduma.
The man writes 3/4 of the New Testament.
Na mtu huyu anaandika robo tatu ya Agano Jipya.
But he has to submit to a disciple of Jesus,
Lakini ni lazima ajinyenyekeshe kwa mwanafunzi wa Yesu
discerning the body of Christ.
kupambanua mwili wa Kristo.
There is one who might be the least of all,
Kuna ambaye anaweza akawa ni mdogo katika wote,
but he might be carrying the grace to take away the scales from our eyes.
lakini yeye anaweza akawa amebeba neema ya kuondoa yale magamba yaliyo katika macho yetu.
She might be carrying a wisdom that will transform your family forever.
Anaweza akawa amebeba hekima ambayo itabadilisha familia yako milele.
My prayer for us, let us discern the body of Christ.
Maombi yangu kwetu, tupambanue mwili wa Kristo.
Come sing, love. Come sing this song as we worship, and then Pastor will close us out.
Njoo tuimbe wimbo tunapomwabudu Mungu na mchungaji atakuja.
Discern the head who is Christ
Pambanua kichwa ambaye ni Kristo,
and those that he has distributed his gifts of governmental authority.
na wale ambao ametoa vipawa vyake katika mamlaka za kiserikali.
Discern how we plug in to this firstborn son, how we are connected to the cultivated olive tree.
Pambanua ni namna gani sisi tunaunganishwa na huyu mzaliwa wa kwanza,
The olive tree,
mzabibu, mzeituni,
Mzeituni, that we are grafted into.
ambapo tumepandwa katika huo.
Discern how we relate with one another.
Pambanua ni namna gani tunahusiana sisi kwa sisi.
Lord, that is our prayer.
Bwana, hayo ndiyo maombi yetu,
That we will not be weak.
kwamba hatutakuwa wadhaifu,
That we will not sleep.
kwamba hatutalala,
That we will not be sick
kwamba hatutakuwa wagonjwa
for failing to discern your body.
kwa sababu ya kushindwa kuupambanua mwili wako.
Forgive us where we have misunderstood one another.
Tusamehe pale ambapo tumeshindwa kuelewana sisi kwa sisi.
Help us, Lord,
Tusaidie Bwana,
to be strengthened in the one new man
tuweze kuunganishwa katika mtu mmoja mpya
that you are making
ambaye wewe unamtengeneza
for your glory and beauty.
kwa ajili ya utukufu na uzuri wako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Hallelujah. Give me a second. Thank you, Jesus. Nimekuja kukutana nawe. Nimekuja kukutana nawe. Wewe haja ya moyo wangu. Nimekuja kukutana.
Kukutana nawe. Nimekuja kukutana nawe. Wewe haja ya moyo wangu, nimekuja kukutana nawe. Nimekuja kukutana nawe. Nimekuja kukutana nawe. Nimekuja kukutana nawe. Wewe ni haja, haja ya moyo wangu, ya moyo wangu. Nimekuja kukutana nawe. Nimekuja, nimekuja kukutana nawe. Hey Yesu, nimekuja kukutana nawe. Wewe ni haja ya moyo wangu, wewe ni haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, nimekuja kukutana na, nimekuja nikutane nawe. Sina haja ya vingine, ni wewe tu nina haja nikutane. Moyo wangu una shauku nawe. Nimekuja nikutane na wewe Baba. Wewe ni haja ya moyo wangu Yesu, nimekuja kukutana. Sema tumekuja tukutane nawe Yesu, tumekuja kukutana nawe, Simba wa Yuda, Bwana wa Israeli. Tumekuja kukutana nawe, unanena na mioyo yetu Yesu. Wewe tu ni haja, haja, ni haja, ni haja ya moyo wetu. Oh, tumekuja, tunaweza kwenda juu. Haleluya, tumekuja kukutana, tumekuja tukutane nawe, tumekuja tukutane nawe Yesu. Hatuna haja ya vitu vingine, vitu vya ulimwengu vinayeyuka mbele ya macho yako, lakini wewe ndiye haja, wewe ndiye haja ya mioyo yetu Yesu. Haleluya, tumekuja kukutana nawe. Tujaze na Roho Mtakatifu na utuweke karibu na wewe, turejeshe furaha ya wokovu na ukweli wako, ndivyo nafsi zetu za kutamani, za kutamani. Haleluya, tujaze Yesu, tujaze na Lord. Fill us with your Holy Spirit, Father. Father, we are crying. Our deep is crying to deep. Fill us with your Holy Spirit. Fill us with the understanding to discern your body, O God. Where we have failed, O God, we return to you, O Father. We return to you, O Maker. Fill us with your Holy Spirit. Fill us with the understanding of your truth. Tuinue Bwana, tukujue, tufahamu njia zako za juu, tufahamu mahali unatutoa na mahali unatupeleka, jinsi ya kupambanua mwili wako. Help us, Lord. Help us by your Spirit. Help us, Holy Spirit, to discern your body, to discern the headship of Christ, to discern the alignment with Israel, to discern our relationships one with another, that you will be glorified, oh Father, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Father, we honor you. We magnify and glorify your holy name, Yeshua. Asante kutusaidia Yehova. Tunajilainisha, we align ourselves with the headship of Christ. And Holy Spirit, we are asking in Jesus' name that you will help us to align rightly with your firstborn son, Israel. Help us to align with our brethren. Help us to align with our brothers and sisters, knowing that each joint has a purpose, has a function to supply lightly to the other in the name of Jesus. Help us, Holy Spirit, to come into alignment with you, to come into alignment with the Father, that you may fulfill the purposes for which you called the body of Christ. Father, we thank you. We thank you for your word. Thank you for your servant, that you will increase him, you will bless him, you will multiply him, and that, Father, this place will be called a place where we have understanding to discern you, to discern the body, to design our relationships. To you be the glory, to the praise and honor forevermore. In Yeshua's mighty name, we pray and believe. Amen and amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Pengine hauna kaja sasa tu ni Swahili tu. Wakati bado tumesimama mbele za Mungu weponi mwa Bwana, naomba kila mtu aendelee kufunika macho yake na kumtafakari Bwana. Tumesikia habari ya kupambanua mwili wa Kristo na kuungamanishwa na kichwa ambaye ndiye Kristo, na mahali pa mwanzo kabisa kufanya hivyo ni kupatana na Yesu Kristo, wewe ukiwa mwenye dhambi, yeye akiwa Mwokozi, akusamehe dhambi zako na akuokoe na uwe sehemu ya familia, ubebwe kutoka kwa mataifa aliye mbali na ufalme wa Mungu, upandikizwe katika mzeituni ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo kama uko hapa asubuhi ya leo ni mtu mzuri, unampenda Mungu, umeona uje uabudu, ni vema, lakini unajua kabisa hujaokoka, ninatamani niombe na wewe umpokee Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba kufahamu upo na una nia hiyo, nyosha mkono wako hapa ulipo. Natamani kujua upo, unajijua hujaokoka, usijidanganye. Sio swala tu la kuja kanisani, ni swala la kuwa na mahusiano binafsi na huyu Mwokozi wa ulimwengu, Kristo Yesu. Kwa hiyo kama uko hapa unajua hujaokoka, tafadhali nyosha mkono hapo ulipo, natamani niombe na wewe. Na kusubiri wewe ambaye unajua unamhitaji Yesu, nataka kupatana naye. Lakini mtu wa pili, ninasikia msukumo moyoni mwangu wa kuomba nawe, ni mtu ambaye, na mashemasi, kama kuna mtu amenyosha mkono huko simuoni, tafadhali msindikizeni hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Lakini nataka niite hapa mbele niombe na wewe mtu ambaye uko katika hali fulani ya mahusiano yaliyovunjika, ya kutokuwa na maelewano, Na mtu ama watu. Inawezekana umesababisha wewe au wamekusababishia wao, lakini mko kwenye hali fulani ya mafarakano. Najisikia kuomba na wewe neema ya Mungu ya kukusaidia kwenda kutengeneza, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa mafarakano. Na tunaposema sisi ni wana wa Mungu, lazima tuishi katika hali hiyo kama ambavyo tumesikia leo katika neno la Mungu. Kama uko hapa, najua umeokoka, najua unampenda Mungu wako vizuri, lakini una hali fulani ya kutokuelewana aidha na mtu ama watu, na unahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia kwenda kutengeneza na huyo mtu ama hao watu. Naomba uje hapa mbele. Hiyo neema ipo, Mungu anatoa. Na Mungu anataka tuishi katika mazingira ya kuelewana na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. You need both the holiness and the peace with other people kama condition ya kumwona Mungu. Hili ni jambo takatifu sana, na Mungu atakwenda kukupa neema. Wengine unachohitaji ni ujasiri tu wa kumwendea huyo mtu unahitaji kupatana naye. Wengine unachohitaji ni unyenyekevu tu wa kuacha kujihesabia haki, jiweke kwenye nafasi ya huna haki ili umpate ndugu yako. Hebu sema maombi haya baada yangu. Sema, E Mungu wangu, unaujua moyo wangu, nimesimama madhabahuni pako, ninatafuta amani na ndugu yangu. Ninaomba unipe neema ya kuchukua hatua stahiki mimi kumwendea ndugu yangu na kupatana naye, ili iwepo amani kati yangu na yeye, sawasawa na agizo la neno lako. E Mungu, unijalie neema hii. Sasa kwa maneno ya kinywa chako, kwa kuwa unajua hiyo hali, hebu sema na Mungu wako kwa habari ya hali hiyo, kwa habari ya mtu huyo, ninapoomba nawe. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni mfalme wa amani, na umetukumbusha leo, e Mungu wetu, kupitia neno lako kwamba twahitaji kufanya amani na watu wote. Ninaomba katika jina la Yesu kwa ajili ya watu wako hawa ambao wamesimama mbele zako kwenye madhabahu yako Mungu, wanatafuta amani, wanatafuta mapatano, wanatafuta kutengeneza mahusiano yaliyoharibika katika maisha yao. Naomba uwajalie neema ya kutoka hapa na kufanya matengenezo hayo, ili Mungu baraka zako zisizuiliwe tena katika maisha yao. Krabo sikatoralaba rembo toklaraba rika shekereke halaburike yarama. Naomba msaada ushukao kutoka mbinguni kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu, ili tunaposema sisi ni wana wa Mungu kusiwe na dosari yoyote ya kuchafua huo ushuhuda wenu. Hakika tuonekane ni wana wa Mungu, tuonekane peacemakers, wapatanishi, tuonekane nuru miongoni mwao katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa wewe unatoa neema na unatusaidia. Uwasaidie watu wako hawa, ukalete uponyaji Mungu pale ambapo Bwana kuna mtibuko wa mambo yaliyoharibu mahusiano, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Na huyu binti naomba wewe ambaye umekuja kuokoka, Mungu akubariki mwanangu. Hebu Na kuongoza, naomba hii iwe ni sala kutoka vilindi vya moyo wako. Sawa mwanangu, Mungu anasamehe dhambi. Biblia inasema sisi wote tumetenda dhambi tukapungukiwa utukufu wa Mungu. Tofauti iliyoko duniani, kuna wenye dhambi waliosamehewa ambao wametubu dhambi zao, na kuna wenye dhambi ambao bado wanahitaji kutubu. Na ninakupongeza kwa hatua hii unayochukua leo. Amina. Sema baada yangu, e Mungu wangu, nimesimama mbele zako, ninatambua hali ya moyo wangu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo ninachukua hatua ya kutubu dhambi zangu na kugeuka kuziacha. Bwana Yesu, naomba unisamehe na ufungua moyo wangu kwako Bwana. Njoo uishi ndani mwangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unifutie dhambi zangu zote na kuniondolea hatia yangu. Unisaidie kuishi tangu sasa na kuendelea kwa ajili yako katika usafi na utakatifu wa maisha. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia sala yangu, umeona toba yangu na umenisamehe. Ninaamini ya kwamba mimi leo nimeokoka, nimesamehewa dhambi, ni mwana wa Mungu. Ninakuahidi Bwana Yesu, kuanzia sasa na kuendelea, najitenga na uovu, nikutumikie wewe maisha yangu yote. Amen. Bwana Yesu, ninaomba baraka zako juu ya maisha ya mwanao huyu, na ukiri huu ukalete mapinduzi na mabadiliko katika maisha yake, aenende kwa kukuishia na kukutumikia wewe. Ninaomba Mungu mjalie Roho wako Mtakatifu atakayemfundisha na kumwelekeza na kumwezesha katika njia zako za haki na utakatifu. Neema yako iachiliwe juu yake ya kuendelea kumgeuza kufanyika kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, naomba imtakase na kumfanya kiumbe kipya kwa utukufu wako Mungu naishi, katika jina la Yesu. Amen.